Hali hiyo imegundulika baada ya ZBC kufika kisiwani hapo na kukuta watendaji watatu tu kwa kituo hicho. Kaimu mkuu wa kituo cha afya cha Uzi Dr. Hadija Hamisi amesema upungufu wanaokabiliana nao hivi sasa ni uchache wa madaktari, licha ya daktari dhamana aliyekuwepo kuwa likizo na kuwalazimu kufanya kazi nyingi. Amefahamisha kuwa endapo akipatiwa angalau wafanyakazi 7 kutapunguza changamoto ya muuguzi mmoja kufanya kazi zote.
Sasa na hiki kituo hakina nyenzo za kutosha. Nafikiria nikilizungumza swala hilo itakuwa mnalijua kuwa ni nyenzo vitendea kazi, na vitendea kazi ni mfanyakazi wa kituo. Sasa wale wafanyakazi wa kituo hiki tuliokuwepo sisi ni watatu kwa wanne. Sasa huyu mwanamume ambaye ni daktari zamana wa hiki kituo hivi sasa hivi yuko likizo.
Muuguzi wa huduma ya uzazi wa mpango Bibi Sharifa Yahya ameelezea kufarajika kwa wazazi wa kiume kuipokea huduma hiyo hivi sasa, kwani suala hilo lilikosa kukubalika hapo awali.
Uzazi wa mpango kwa sasa hivi washafahamu, kwa sababu huko nyuma ilikuwa wanaume ndio wakaidi zaidi, wanawake wanakuja kwa woga, kwa kujificha, lakini sasa hivi wao wenyewe mtu akishajifungua tu mkewe anampa ruhusa, anakuja. Saa nyingine atakuja yeye mwanamume, mwanamke atakuwa mbishi. Na zamani ilikuwa wanaume wabishi zaidi, lakini sasa hivi naona afadhali sana kwa sababu
Mhudumu wa usafi wa kituo hicho Bibi Mwachum Saidi ameiomba Wizara ya Afya pamoja na wapenda maendeleo wa kisiwa cha Uzi kuangalia uwezekano wa kujenga uzio katika kituo hicho ili kuimarisha usalama.
Fensi yote wametia ng'ombe, imebomolewa. Ng'ombe wanakuja walaza muhumu,
wanatuibia simu zetu madirishani.
wanatuibia humu ndani pia, simu zinaibiwa, wanapita nje huko kwenye madirisha.
Ngoja nani
Nikiripoti ni mimi Mtumwa Said wa ZBC.